Hello, the Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Guys, mkiniona nikismile ni vile tu nimejawa na furaha. Hey, nimefurahi sana. I'm updating this case of Esther Kamau. Esther Kamau is one of the maids alikuwa anafanya kazi Oman. Alikuwa amegonjeka. Alikuwa amefika point yenye ana faint, boss wake anamuignore, anamuneglect hapo, anaenda akiendanga. So it reached a point hadi aligonjeka na akaachwa peke yake kwa nyumba without any help. Kulia kwake kulianguka on the deaf ears. I'm telling people are working in Oman. Najua kuna watu wanateseka kwa maofisi Oman. Kuna watu wagonjwa. Mtu unagonjeka hadi unaponea kwa ofisi bila dawa. Mtu anakuambia nitakupeleka kazi ufanye miezi 3 ndio ujilipie ticket. Utatoa nguvu wapi ukiwa mgonjwa? That is my question. So I'm so happy that Esther arrived home today. She just reached out to me wakati aliland. Akaniambia, Lucky Mum, nimeshukuru, nimeshafika nyumbani. Na mnajua kawaida, obvious, lazima nikuje niambie watu wa The Lucky Mum family, I have to come back and appreciate so that your effort, msione kama haisaidii, it helps a lot. Your effort means a lot to me na wale watu wenye wamesaidika. So lazima nikuje niwaambie tulifanya kesi, tumefikia hapa, tumefikia hapa. Esther alifikishwa kwa ofisi akaambiwa jilipie ticket. The family had to raise a ticket for her aweze kurudi nyumbani. So hakuna mtu alimlipia ticket, ni yeye alilipa ticket yake akaweza kurudi nyumbani. So ukiwa uko Oman, kuna utu tuvitisho baridi au ma agents wa Oman wanakuanga nayo. Uko mgonjwa wanakuambia utalipa tiketi ya wasichana watatu wenye watatoka Kenya, ulipe pesa ya replacement, tena ujilipie ticket. Kwa hizo vitu zote kitu unaweza kujifanyia ni kujilipia ticket. Hizo upuzi zingine waone vile watafanya, kwa sababu wao ndio walipokea pesa. Wale watu wenye hawakupewa pesa ndio uumia sana. Umeenda kukua mtumwa kwa nyumba ya mtu, umeteswa, umegonjeka, umeachwa hapo, then unaambiwa leta pesa ya visa, leta pesa yenye tulikununua sijui pesa ngapi. We mwenye alipewa pesa aombwe, because hizi ni biashara za giza. Watu wanafanya biashara za giza. Mtu anakuuza 800,000 anakupeleka Oman, unaenda unateseka, unakapitia kina kuramba, kisha kuramba anakuruka, anakuambia sasa kusikia maneno yako, maliza 6 months ujilipia ticket urudi. Ukimaliza 6 months unaambiwa ni ulipe boss pesa yake sijui ya visa na yenye alikununua. Hatuendi kunyamaza. We are not going to sit back and watch. We see our sisters suffer in the hands of inhuman people. It is only the other day tuliona boss ana haya wa Sudanese waende kuchapa msichana kwa barabara. Boss wa Oman, ule msichana mwenye alikuwa anapigana na ule driver Msudani, ule Msudanese. Unatumiwa watu wakuje kukupiga kwa barabara, hata wakumalize ikiwezekana. Then kuna kimutu kiko mahali kilikuuza pesa mingi, na wewe ndio unaambiwa utoe hiyo pesa upeane. Hatuendi kukubali mambo kama hayo. Kama afya yako sio nzuri, kama afya yako imedhoofika, usikubali kufanya kazi. Mtu asikwambie hey, nenda ufanye kazi. Au wengine ni wagonjwa, wakienda hospitali bosi anasema usiseme uko mgonjwa kifua, usiseme uko mgonjwa kifua. Hatuendi kununua hiyo uongo. Kama mtu ni mgonjwa, ni mgonjwa. Na mimi usikuje kwa inbox yangu kuniambia like mama, oh, waliniambia nifanye kazi miezi miwili nijilipie ticket juu nilikuwa mgonjwa. Ulitoa nguvu wapi ukaenda kufanyia kazi? Mchezo weka kando. Kama we ni mgonjwa, simama na ugonjwa yako. Usitake kufanya kitu ufurahishe mtu na wewe uumie. Familia yako will never get a replacement. But remember, tajiri wako atapata replacement, agent atapata msichana mwingine atapeleka kazini, watoto wako hawatapata mama mwingine, Your mom will never get another daughter. Your parents hawatapata daughter mwingine, your siblings hawatapata sister mwingine. So ukitaka kufanya kazi ati juu mimi like mom niliogopa watanitupa nje. Lazima ukae kwa ile shida ndio ujue vile utapata suluhisho. Mambo ya kwanza kufanya ufurahishe mtu amekuuza utumwani, yeye afanyi kazi, anakupea pressure is a no. This lady alikuwa mgonjwa sana, the way she used to cry. Alikuwa analia tu, hakuwa na means zingine, kwa sababu anaambiwa alipe gharama na ni mgonjwa. Apart from that, ameachwa peke yake, hata anguke chini ya kitanda hakuna mtu atamuokota. I'm so happy that now amefika kwa mikono ya familia yake na watu wa The Lucky Mum Family. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana hadi mshangae. Na ukiwa kwa shida, remember msaada itakupata pale penye uko. Usichukue advice mtu anasema oh, toroka sijui wapi. Kuna nchi zenye hata ukitoroka ukifika polisi huko Oman unarudishwa kwa huyo bosi wako. Stay there. Suluhu itapatikana ukiwa the same place na utarudi nyumbani. Lakini nisema ati utarudi nyumbani watu wengine waache kufanya kazi. Wewe kama uko na nguvu, chapa kazi. I deal with only genuine cases. Hizi zingine za kubahatisha, watu wa change attitude. So Esther, welcome back home. Watu wa The Lucky Mum Family, nisaidie ku welcome Esther back home. Ameshakuwa one of the family members. Kazi yetu is to make this world a better place for everyone. Thank you.